Wa mauti tena hadharani, kama alitoa Abu Sufiani, akayempata Muhammadia, zawadi yake ngamia mia. Akayempata Muhammadia, zawadi yake ngamia mia. Sallu ala Nabii Muhammad. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ama ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, nimeambiwa nitoe tu ujumbe wa mwaka mpya. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba Waislamu tunatakiwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Ifuatayo ni risala fupi ya Jumuiya ya Sherehe za Mwaka Mpya wa Kiislamu Kivunge Zanzibar kwa Sheikh Haji Mpepo katika sherehe za kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1448 Hijiria sawa na mwaka 2026 Miladia. Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Haji Mpepo, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliohudhuria, waheshimiwa mashehe zetu, ndugu Waislamu mliohudhuria, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutupatia uhai na uzima wa afya kuwepo hapa katika kiwanja hiki cha Bujo kilichopo katika shehia ya Kivunge Zanzibar katika sherehe za kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1448 Hijiria. Aidha, tunamwombea rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pia nichukue fursa hii adhimu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kukukaribisha wewe pamoja na wajumbe wote uliofuatana nao. Karibu sana na karibu nyote mliohudhuria katika shughuli hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Sherehe za Mwaka Mpya wa Kiislamu ya Kivunge ni jumuiya iliyoanzishwa mwaka huu ikiongozwa na kiongozi mkuu ambaye ni Ustadh Maulid Salim Maulid akiwa na msaidizi wake ambaye ni Ustadh Juma Musa Khamis. Lengo likiwa kuwapatia uelewa jamii juu ya tarehe za Kiislamu pamoja na kuelewa harakati zetu za dini kwa kuadhimisha mwaka huu mpya wa Kiislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jumuiya imefanya kazi kubwa ya kuzitangaza sherehe hizi za kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1448 Hijiria, na jamii imetukubali kwa kuitikia wito huu mkubwa kama unavyoonekana katika kiwanja hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli usiofichika ya kwamba kila panapo mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo jumuiya yetu imekabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: kukosekana ofisi ya jumuiya ambayo inawakutanisha wanajumuiya kwa lengo la kufanya kazi zao kwa utulivu na kwa ufanisi zaidi. Gharama za uendeshaji wa sherehe hizi zimekuwa ni kubwa kiasi ya kuacha baadhi ya mambo ambayo yakipendezesha sherehe hizi, ikiwa na pamoja na uniform, yani ni sare kwa wanafunzi walioteuliwa kwa onyesho la gwaride. Na upande wa vifaa vya sauti, kwa jumuiya hadi sasa haina uwezo wa kumiliki, yani kuvinunua. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba wewe pamoja na mliohudhuria kupitia kwenu au kututafutia wafadhili watakaoweza kufikiria changamoto hizi ili kuzifanya sherehe zetu hizi za kuvutia na zenye kuleta hamasa kwa jamii zinazotuzunguka. Aidha, Mwaka 1448. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika utekelezaji wa yale yote anayoyaridhia, ikiwemo kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupeni hikma, busara na subra viongozi wetu ili tupate maendeleo ya nchi yetu. Tunamuomba Allah atupe afya njema, turudi majumbani mwetu kwa salama na amani. Allahumma amin. Asante sana.
Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha neema yake ya afya, lakini afya yenyewe tukiwa bado tumo ndani ya Uislamu. Alhamdulillah kwa neema hizi kubwa. Na wallahi mimi sina mengi ya kuzungumza, hasa hasa kwa kuzingatia kwanza muda, lakini pili waliotangulia kabla yangu wameshamaliza, wameshazungumza mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyaelewa kwa leo hii. Labda nasaha zangu kwa ufupi mno, lakini kabla ya nasaha hizo, kwanza kwa niaba ya watayarishaji wote, kwanza tunawashukuru watayarishaji kwanza, na Allah walipe kheri kwa kutayarisha jambo hili la kheri, na wape nguvu kwa mara nyingine walitayarishe pia jambo hili. Lakini pia tunakushukuruni na tunakupongezeni sana wananchi wa kijiji hiki kwa kushiriki kwenu kikamilifu. Wallahi mimi ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini pia nimepewa habari kwamba mkusanyiko huu pia ni mpya, na Allah atuwafikishe tuzidi kuendeleza. Lakini nimeshawishika mno na ningependa sana lau jambo kama hili hata kule ninakotokea tukalifanya. Yaani biidhnillahi tabaraka wa taala nitawashawishi wenzangu na sisi tufanye mkusanyiko kama huu, kwa sababu ni mkusanyiko ambao si tu kwamba unatukumbusha tarehe ya Kiislamu, lakini unatukutanisha, unajenga umoja wetu na mapenzi yetu. Na tunapokutana katika mikutano kama hii, hasa hasa mkutano kama huu wa kusherehekea kuingia kwa mwaka mpya wa Hijiria, basi mambo makuu ambayo tunakumbushana, kwanza ni lile ambalo wamelikumbusha mashehe waliotangulia kabla yangu, ni kwamba tunatakiwa tusighafilike na tusijisahau katika kuzikumbuka tarehe za Kiislamu, lakini pia tusisahau kufuata na kufuatilia mwaka wetu wa Kiislamu. Lakini sambamba na hili, tunatakiwa pia jambo jingine, tunapokutana katika sherehe kama hizi, tufahamu kwamba kwa vile umeshaingia mwaka mpya, basi maana yake kuna mwaka umemaliza. Yaani kuingia kwa mwaka mpya maana yake kumemaliza mwaka. Na kwa hivyo pia tunakumbushana hapa kwa sote kwamba kuna sehemu ya umri wetu imeshaondoka, na kwa hivyo tusijisahau, tufuate yale ambayo ametuletea yule tuliyemtaja sana hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika kilichotukutanisha hapa ni kumbukumbu ya kuhama kwake kutoka Maka kuja Madina. Ni kumbukumbu ya kihistoria ambayo ilikuwa ndio safari ya kuangaza ulimwengu nuru, ushindi, ustaarabu na kila jambo jema. Na kwa hivyo jambo la kwanza ambalo na wanasihi ni kwamba tushikamane, tusaidiane, tuwe pamoja katika kuendeleza shughuli kama hizi, lakini vile vile tukumbuke kwamba sehemu ya umri wetu imeshaondoka kadri au kila tunapoingia katika mwaka mpya, na kwa hivyo tujitahidini kufuata yale ambayo ametuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mapenzi ya kweli hasa ya kumfuata Mtume Muhammad na kuasisi kila matukio yake, mapenzi ya kweli huonyeshwa kwa vitendo, kule kumfuata yeye sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Kwa hiyo tumeipokea risala na biidhnillahi tabaraka wa taala tutashauri katika yale ambayo tunaona inafaa kutolewa ushauri kwenye yale yote ambayo yamefanyika hapa. Kwa hakika makusudio ya kila ambacho kimefanyika hapa ilikuwa ni kutoa somo, ima ni kuwashajiisha Waislamu kuhusu ukakamavu ama kuwafundisha Waislamu kuhusu historia yao kwa ufupi, na yale ambayo tutaona kwamba ni vyema tukayarekebisha kidogo katika mwaka ujao, basi Tolea biidhnillahi ushauri kwa wale waratibu wa shughuli kama hii kwamba hili na hili tuweke vizuri zaidi iwe hivi. Wallahi sina la ziada isipokuwa na kushukuruni sana, na Allah akulipeni kheri, na kullu amin wa antum bikhair wa jazakumullahu khaira. As'alullah al-azim an yaj'alahu aman hijriyan mubaraka wa as'alullah al-azim an yu'idahu alayna wa alaykum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.